PWANI Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Wazee wetu, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana katika kilele cha maadhimisho ya siku ya wazee duniani. Zanzibar inaungana na nchi mbalimbali duniani katika kuadhimisha siku hii ambayo huadhimishwa kila ifikapo tarehe 1 Oktoba ya kila mwaka. Nichukue fursa hii nitoe shukrani zangu za dhati kwa wazee wangu kukubali kuichelewesha shughuli yetu hii hapa Zanzibar ili na mimi nipate nafasi ya kuwepo. Nilipewa mwaliko huu wa kuhudhuria tarehe 1, kwa bahati mbaya iligongana na shughuli nyingine. Nikamwambia waziri kama wazee wako tayari niwaletee mwakilishi. Akanambia wanasema panga tarehe nyingine, lakini uwepo mwenyewe. Kwa hivyo nashukuru sana kwa kunipa heshima hiyo, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu ameniwezesha leo niko pamoja na nyinyi. Asanteni sana. Napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani kwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa ushirikiana na Jumuiya za Wazee Zanzibar kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii na kama nilivyosema kwa kunialika kuwa mgeni rasmi. Ndugu wazee na ndugu wananchi, kuadhimisha siku ya wazee duniani kunatoa nafasi ya kutathmini jitihada mbalimbali zinazochukuliwa katika kuimarisha ustawi na maendeleo ya wazee pamoja na kutambua changamoto zinazowakabili katika maisha yao. Maadhimisho ya siku hii pia yana lengo la kutafakari namna bora ya kukabiliana na changamoto hizo ili kuhakikisha ustawi wa wazee unaimarika zaidi. Aidha, maadhimisho haya yanatoa fursa ya kuwakutanisha wazee kwenye mijadala au kwenye majadiliano juu ya mambo mbalimbali yanayowahusu na kutoa ushauri kwa serikali. Siku hii huambatana na kauli mbiu maalum ambapo ujumbe wa mwaka huu ni kuzeeka kwa heshima, umuhimu wa kuimarisha matunzo na mifumo ya usaidizi ya wazee. Ujumbe huu unakwenda sambamba na jitihada za serikali za kuwawekea mazingira bora wazee katika kuimarisha maslahi yao kwa kuwapatia huduma zilizo bora. Katika hayo ni pamoja na kuongezea kiwango cha pensheni jamii kutoka shilingi 20,000 hadi shilingi 50,000 kwa kila mwezi. Vile vile, serikali imeimarisha uangalizi na huduma kwa wazee wasiojiweza wanaotunzwa katika makazi ya wazee nchini kote Unguja na Pemba. Ndugu wazee na ndugu wananchi, mara tu baada ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 64, serikali ya awamu ya kwanza iliyoongozwa na jemedari wetu marehemu Mzee Abedi Amani Karume iliandaa na kutekeleza mipango ya kuwatunza, kuwaenzi na kuwaendeleza wazee. Katika kuendeleza dhamira hiyo, serikali ya Zanzibar iliendelea kuweka sera na mipango madhubuti ikiwemo Dira ya Maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2050 na Mpango wa Maendeleo wa Zanzibar ZADEP wa mwaka 2021 hadi 2026 katika kuimarisha ustawi wa maendeleo ya wazee nchini. Kwa lengo la kutekeleza kwa vitendo mipango hiyo, serikali imeandaa na inaendelea kutekeleza sera ya hifadhi ya jamii ya mwaka wa 2014 ambayo imeweka mikakati madhubuti ya kusimamia maendeleo ya wazee. Sambamba na hayo, serikali imetunga sheria ya masuala ya wazee namba 2 ya mwaka wa 2020 kwa madhumuni ya kusimamia haki na maslahi ya wazee nchini. Ndugu wazee na ndugu wananchi, Serikali inaendeleza jitihada za kuwahudumia na kuwatunza wazee wasio na ndugu wala jamaa katika makazi maalum ya wazee yaliyopo Sebleni na Welezo kwa Unguja na Limbani kwa hapa Pemba. Hivi sasa jumla ya wazee 63 wanatunzwa katika makazi hayo. Wazee hao wanaendelea kulelewa vizuri na kupatiwa huduma zote muhimu ikiwemo chakula, malazi, mavazi, ulinzi, matibabu na posho ya fedha taslimu kwa kila mwezi. Katika kuimarisha upatikanaji wa huduma kwa wazee wote nchini, serikali imeendelea kutoa vitambulisho kwa wazee waliotimia umri wa miaka 70 na kuendelea, ambavyo vitasaidia kupata huduma muhimu za kijamii kwa urahisi, zikiwemo huduma za usafiri wa umma, afya, kuingia kwenye viwanja vya michezo na kupata huduma ya pensheni jamii. Jumla ya vitambulisho 25,000 vimepangwa kutolewa, ambapo hadi sasa vitambulisho 15,719 tayari vimetengenezwa na kukabidhiwa kwa wazee husika. Hatua ya kuwapatia vitambulisho hivyo wazee waliobakia zinaendelea kukamilishwa. Napenda niwaahidi kwamba serikali itazidi kuimarisha mazingira yawe bora zaidi kwa wazee wote. Ndugu wazee, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kwa upande mwingine, serikali itazidi kuangalia vyema mpango wa pensheni jamii kwa lengo la kusawazisha changamoto zinazojitokeza. Dhamira ya serikali ni kuongeza ufanisi, kwa sababu pensheni hii ni muhimu sana katika kuwasaidia wazee na kuimarisha maisha yao na familia zao, ikiwemo kuanzisha shughuli mbalimbali za kujipatia kipato na kuimarisha ustawi wao kwa ujumla. Napenda kuchukua nafasi hii kuziagiza taasisi zote zinazoshughulikia pensheni jamii kuzidisha ushirikiano ili kuhakikisha lengo la kuwapa manufaa wazee wetu linafikiwa pamoja na kuondosha changamoto zote zinazojitokeza wakati wa usajili na wakati wa kupokea pensheni. Serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, kwa kushirikiana na jumuiya na mabaraza ya wazee katika ngazi za mkoa, wilaya na shehia, inafanya kila juhudi katika kusimamia na kuimarisha maendeleo ya wazee nchini. Hadi sasa shehia na wilaya zote nchini zimeshaanzisha mabaraza ya wazee. Kwa hakika hii ni hatua kubwa, kwani mfumo huu wa kuwepo mabaraza kuanzia ngazi ya chini kabisa unasaidia katika kupeleka taarifa kwa wepesi na kurahisisha utatuzi wa changamoto pale zinapotokea. Naomba niwasihi wasimamizi wa mabaraza haya wawashirikishe wazee wote na kufanya mabaraza haya kuwa hai ili lengo la kuundwa kwake liweze kutimia. Aidha, nawahimiza watendaji wote kushirikiana katika kukamilisha uundaji wa mabaraza yaliyobakia hasa katika ngazi za mikoa na ngazi ya taifa. Ndugu wazee, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, natumia fursa hii kutoa nasaha zangu kwa wanajamii kutokwepa majukumu ya kuwalea wazee wao na kuacha tabia ya kuwapeleka kulelewa katika vituo vya wazee au kuwatelekeza mitaani. Ni wajibu wetu sote kurejesha hisani kwao kwa kuwapa matunzo yaliyo bora. Hivyo wazee wetu hawa wanahitaji mapenzi na huruma kutoka kwa watoto, ndugu na jamii inayowazunguka kama vitabu vitakatifu vinavyoeleza umuhimu wa baraka ya kuwatunza wazee. Tukumbuke kwamba kuwalea wazee wetu ni ibada yenye malipo makubwa. Tumetakiwa tuwaombee wazee wetu kila mara ili kupata huruma ya Mwenyezi Mungu kama vile walivyotuhurumia sisi tulipokuwa wadogo. Ndugu wazee, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kwa kuzingatia kuwa wazee wetu ni hazina ya maarifa na busara, niwaombe muendelee kuiasa jamii ili kuhakikisha inakuwa salama na kuondokana na vitendo viovu vinavyoendeleza kuondokana na vitendo viovu, kuendeleza maadili ya jamii yetu pamoja na kudumisha amani ya nchi yetu.
Ni jukumu letu sote kudumisha mila, desturi, silka na tamaduni za Kizanzibari ambazo zimekuwa zikiipatia sifa nchi yetu. Kwa hakika, kuimarisha matunzo ya wazee kunaanza katika ngazi ya familia. Hivyo sote tutekeleze wajibu wetu huu, na wazee msichoke kutukumbusha na kutekeleza kutuelekeza ili kupata mustakabali mwema wa jamii yetu. Natumia fursa hii kutoa shukrani zangu maalumu kwa taasisi zote za kitaifa na za kimataifa kwa kushirikiana na serikali katika kuwahudumia wazee wetu. Serikali inathamini sana jitihada zenu na itaendelea kutoa ushirikiano kwa lengo la kuimarisha ustawi wa wazee wetu. Ndugu wazee, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kabla sijamalizia hotuba yangu, napenda niseme kidogo yale ambayo yamo katika risala ya wazee. La kwanza ni mfuko wa huduma za afya bado haujatoa kipaumbele kwa wazee. Hili limeelezwa kwenye risala, nimelipokea na nataka nikuhakikishieni wazee wangu kwamba moja katika kazi tutakayoifanya baada ya shughuli hii ni kuziorodhesha changamoto zote mlizozisema na kuzitaka wizara zote kushughulikia changamoto hizo kwa haraka. Kwa hivyo nitaitaka Wizara ya Afya nitaitaka Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba changamoto zote ambazo zimeelezwa leo hapa, ikiwemo hii ya kutoa kipaumbele kwa huduma za mfuko wa huduma za afya inatekelezwa kikamilifu, lakini vile vile kuongeza madaktari wa magonjwa ya wazee ambao kwa sasa bado ni wachache sana. Kuhusu swala la mtazamo hasi wa jamii kwa wazee, kama vile kuwashtumu kwa uchawi na mambo kama hayo, hili ni letu sote. Ninawaomba viongozi wa dini walikemee kwa nguvu zao zote, lakini Wizara ya Maendeleo ya Jamii ifanye kazi ya kutoa elimu ili jamii ifahamu kwamba hakuna jambo baya duniani kama kumshtumu mzazi wako au mzee kwa maswala kama haya ya uchawi. Hawa ndio waliotulea kufikia hapa. Wangekuwa wachawi wangetumaliza kabla hujafikia umri huu wa kumshtumu yeye. Kuhusu swala la vitambulisho kwamba bado havijaanza kutumika katika kutoa huduma mbalimbali zikiwemo hizo za afya, zikiwemo zile za usafiri kwa kuwapatia nusu nauli na kadhalika. Nazitaka taasisi zote zinazohusika na haya ikiwemo Wizara ya Afya, Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi kuhakikisha kwamba jambo hili linatimizwa kwa haraka baada ya wazee wote kupata vitambulisho vyao. Risala vile vile imesema kwamba hakuna bajeti iliyotengwa kwa ajili ya uendeshaji wa mabaraza ya wazee. Niitake wizara husika kuhakikisha kwamba tunatenga ruzuku ya uendeshaji wa mabaraza haya kama ambavyo tunafanya kwa mabaraza ya vijana. Hakuna sababu kwa nini wazee na wenyewe wasitengewe ruzuku. Kulikuwa kuna maombi ya kuwepo kwa dirisha maalumu la wazee katika maeneo mbalimbali ya kutoa huduma, kwa mfano mabenki, hospitali na maeneo mengine. Hili ninawaasa wale wote ambao wanatoa huduma kwa wazee basi waanze kutenga madirisha maalumu na wizara msimamie utekelezaji wa haya. Swala la utekelezaji wa sheria ya usafiri barabarani Ya kutozwa wazee nusu nauli nimeshalisema na tutalisimamia ili liweze kutekelezwa. Uwepo wa mifuko maalumu ili kutekeleza masuala yanayohusu wazee au kutatua changamoto za wazee ni swala la msingi kabisa. Kila jambo linahitaji rasilimali fedha. Kwa hivyo ninajua kabisa kwamba mifuko ni muhimu. Kwa hivyo tushirikiane, wadau mbalimbali, wadau wa ndani kwa maana ya wa kitaifa, wadau wa kimataifa na serikali, tuhakikishe kwamba tunaweka mifuko maalumu ya kutatua changamoto zinazowakabili wazee. Kuhusu swala la uwakilishi kwenye vyombo vya kutunga sheria, nimelipokea. Nasema nimelipokea kwa sababu hili ni langu, hakuna mtu wa kumpa maagizo haya. Kwa hivyo nimelipokea, tutaangalia njia nzuri zaidi ya kulitekeleza hili. Mwisho, kwenye risala imesema pia kwamba wakati sasa umefika tuyarasimishe mabaraza ya wazee katika mifumo ya kiserikali kama ambavyo mabaraza ya vijana yamerasimishwa. Ni jambo zuri, ni jambo jema. Hakuna sababu kwa nini mabaraza ya vijana na mabaraza ya wazee yasifanane. Mimi nadhani hili tumelipokea, tutalisimamia ili mabaraza ya wazee nayo yawe rasmi katika mfumo wa serikali. Ndugu wazee, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, sasa napenda kuhitimisha hotuba yangu kwa kutoa shukrani za dhati kwa uongozi wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, uongozi wa mikoa na wilaya zote za Unguja na Pemba, pamoja na jumuiya ya wazee kwa kufanikisha sherehe hizi. Aidha, natoa shukrani za kipekee kwa wahisani waliochangia katika kufanikisha shughuli hii. Nawashukuru pia waandishi wa habari, wasanii, na kwa kweli leo nimejionea mambo hapa kwamba wazee wenyewe wameamua kutuburudisha. Na kwa kweli nimshukuru sana na nimpongeze mzee aliyotusomea utenzi hapa. Tunakushukuru sana, maana tumezoea kuona vijana tu wanafanya kazi hizi, kumbe wazee mmo bado. Hongera sana. Lakini hata ngoma ya Msewe leo waliocheza wengi wao ni wazee, tunawashukuru sana. Niwashukuru wananchi nyote kwa kujitokeza kwa wingi katika sherehe hii pamoja na wale wanaofuatilia kupitia vyombo vya habari. Tumwombe Mwenyezi Mungu aizidishie nchi yetu amani, umoja na mshikamano ili tuweze kupiga hatua za maendeleo. Na kutakieni nyote kila la kheri na safari njema ya kurudi nyumbani. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.